Mzee Almasi ni moja kati ya waombolezaji, lakini pia tunaelewa huyu ni mwigizaji kutokea kwenye tasnia ya maigizo hapa Bongo, na amekuja hapa mkuu wa maeneo ya Maji Chumvi kwa ajili ya kuomboleza msiba wa ndugu yetu Fredi ambaye alikuwa ni mwigizaji kwenye kiwanda cha maigizo hapa Tanzania, au sio? Karibu sana mzee wangu, habari?
Nzuri sana.
Pole sana kwa msiba.
Pole kwa watu wote, pole kwa Watanzania, pole kwa Afrika. Huu msiba ni mkubwa.
Kwa mara ya kwanza nimekuona leo hapa. Ulikuwa ushafika before au ni leo ndio umeanza kufika?
Nilikuwa hapa jana mpaka usiku.
Taarifa za msiba ulizipokea ukiwa wapi?
Nilikuwa nyumbani kwangu juzi, nikawa nimezisoma kwenye group, maana sisi tuna magrupu yetu ya wasanii. Ilinishangaza kwa sababu siku 5 nyuma nilikuwa location na niko na shuti. Sasa niko na Nawanda ambaye pia ni rafiki yake sana na marehemu. Na wote kwa pamoja ni washikaji zangu, alafu ni wanangu wa karibu sana. Nikamwambia unaongea na nani? Akasema naongea na Fred. Nikamwambia nipe nimsalimie, nikamsalimia, nikazinguana zinguana naye pale, yani ile utani utani. Tukataniana kama anacheka cheka tu maskini ya Mungu. Nikamwambia bwana vipi, mbona mashavu yamenenepa, ni afya au nini? Akawa anacheka kunijibu. Basi tukataniana pale tukaachana. Ndio nakuja kusikia jamaa ametangulia mbele zake. Kwa hiyo ilinishtua kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana Fred, huwa tunataniana sana kila tunapokutana. Yeah.
Pole sana. Uliwahi kufanya naye kazi, na kama ulifanya naye ni kazi zipi ambazo uliwahi kufanya naye?
Nimefanya naye kazi moja inaitwa Sinia, ni series ilikuwa inaruka DSTV mwaka jana. Lakini recently nimefanya naye kazi nyingine inaitwa The Green Tanzanite, movie ambayo ilikuwa ni movie hot kwa kweli na imetembea. Maana mpaka tulienda kuizindulia bungeni, iliombwa bungeni kwenda, wabunge walitaka kuiona. Kwa hiyo ilikuwa ni movie kubwa ambayo nimefanya naye.
Kwa kipindi cha maisha yake ambao umeweza kufanya naye kazi, unaweza kumzungumzia ilikuwa ni mwigizaji ambaye kipaji chake unakiweka kwenye kiwango gani, yani wewe kama mzee?
Labda nikushangaze, mimi nafikiri ndo mtu pekee niliyemwambia achane na mambo ya production manager sijui nini.
Before alikuwa anafanya production tu.
Ameshafanya kwenye production nyingi kama production manager. Nikamwambia achana na hizo mambo. We ni bonge la talent, we ni bonge la mwigizaji. Concentrate huko, invest huko, utakuja kuvuna ambacho unapanda leo. Na kweli akawa amepata tuzo mwaka jana nakumbuka. Kwa hiyo kwangu ni mwigizaji mkubwa sana, alikuwa anakuja vizuri na nafikiri mwakani kama angeendelea kuwa hai angekuwa ni miongoni mwa mastaa wakubwa wanaoongelewa au miaka miwili baadaye. Lakini tayari alishajipambanua kama msanii fundi lakini mwenye elimu pia. Kwa hiyo alafu alikuwa ni mtu anapenda sana utani muda wote. Yeah.
Unatamani tumuenzi kwa namna gani? Ametutoka lakini sanaa yake itaendelea kuishi. Unatamani tumuenzi kwa namna gani ili always aendelee kuwa kwenye maisha yetu?
Mimi nafikiri njia pekee ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari hatuko naye. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi na machukizo yote aliyofanya mbele za uso wa Mungu wake wakati yuko hai, ili Mungu aweze kumpokea katika ufalme wake. Hilo ndio jambo ambalo tunaweza tukafanya, lakini vinginevyo tutaendelea kumkumbuka kwa sababu kazi zake zitaendelea kuonekana. Yeah.